Bwana Yesu asifiwe sana. Uhali gani mpendwa mtazamaji wangu wa chaneli ya Ngiruke TV? Natumaini mzima kabisa popote pale ulipo, ambapo umeendelea kutufuatilia kupitia masomo yetu ambayo tumeendelea kukuachilia. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni palipo ili kuruhusu taarifa zote ziweze kukufikia pindi ninapoweka mafundisho. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia somo lililokwenda kupita, somo ambalo limeweza kuelezea mambo saba ya Roho Mtakatifu akiingia kwako. Tulikuwa na mgeni, tulikuwa na mtumishi ambaye ni mwalimu Isaya Steven Mwaitete. Tunakushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia somo hili. Lakini pia nikualike katika somo hili ambalo nakwenda kulileta kwako siku nyingine, siku ya leo, ambalo nimeipa kichwa kinachosema nguvu ya madhabahu katika maisha ya mwanadamu. Nguvu ya madhabahu katika maisha ya mwanadamu. Ninapozungumzia neno madhabahu, nikitaka kulitafsiri neno kama neno, nitakuletea tafsiri hii kwamba madhabahu ni daraja la kuunganisha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wa Mungu, yani nuru, au shetani giza. Ni daraja la kuunganisha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wa Mungu, yani nuru, na shetani, yani giza. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimetafsiri hivyo. Nimetafsiri madhabahu kama madhabahu. Bado ujue pia kuna aina ya madhabahu. Kuna aina za madhabahu. Kwa nimetafsiri madhabahu kama madhabahu neno kwamba ni daraja la kuunganisha katika ulimwengu wa roho wa Mungu, yani nuru, au shetani, yani giza. Lakini pia kuna aina mbili za madhabahu. Kuna aina mbili za madhabahu, ambao aina ya kwanza ni madhabahu ya kimungu. Madhabahu ya kimungu. Na aina ya pili ni madhabahu ya kishetani. Madhabahu ya kimungu na madhabahu ya kishetani. Nafikiri sasa umekwisha kwenda kunielewa. Kwa hiyo hizi madhabahu zote mbili, ya kimungu na ya shetani, zote zina nguvu ya kuweza kuunganisha katika ulimwengu wa roho, lakini pia zina nguvu ya kuweza kuunganisha maisha ya mwanadamu na ulimwengu wa roho. Nafikiri utanielewa nitakapoendelea kuizungumzia zaidi hapo. Hasa nikianza kuzungumzia kwa habari ya madhabahu ya kimungu. Madhabahu ya kimungu yenyewe huwa inatenda kazi, na ndiyo madhabahu ambayo tunaamini kwamba ndiyo madhabahu kuu na ndiyo madhabahu yenye nguvu kuliko madhabahu ya kishetani. Kwa hiyo madhabahu ya kimungu ina uwezo mkubwa kuliko madhabahu ya kishetani. Na hii madhabahu, watu wa watumishi wa Mungu wengi tunaona kwenye ushuhuda jinsi ambavyo waliweza kumfanyia Mungu ibada. Kila mahali walipofika walianza kwa kujenga madhabahu, hii madhabahu ya kimungu. Walianza kujenga madhabahu. Tunakumbuka Nuhu, jinsi ambavyo waliweza kuokoka kupitia ile safina ambayo Mungu alikuwa amekwisha kumpa maelekezo ili aweze kuijenga safina. Wengi wakadharau, lakini yeye akafanikiwa akaijenga, na baada ya kukamilisha ujenzi anampa Mungu taarifa kwamba nimemaliza. Mungu anampa maelekezo. Sasa alipoingia kwenye ile safina ikapiga gharika, alipotoka Nuhu akisalimika akiwa salama, Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 8 mstari ule wa 20, sasa Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Hii madhabahu ya kimungu. Nuhu alipoona amesalimika yeye pamoja na familia yake pamoja na baadhi ya viumbe vilivyokuwa kwenye safina, Biblia inasema akamjengea madhabahu Mungu. Jambo la kwanza alimjengea madhabahu Mungu. Na baada ya kumjengea Mungu madhabahu, kilichofuata ni kutoa sadaka. Akatoa sadaka kutoka katika sehemu ya wanyama walio safi, katika sehemu ya ndege walio safi, na akamtolea Mungu sadaka kwenye ile madhabahu. Kwa nini anatoa sadaka? Anatengeneza daraja upya tena la kuunganisha kati ya yeye na Mungu, ikiwa pia ni ishara ya shukrani kwa Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kuwalinda, amewatetea. Ulimwengu mzima umeangamizwa, lakini yeye pamoja na waliokuwa ndani ya safina walikuwa wamesalimika wakiwa wako salama. Lakini pia tutamuona Musa, tutamuona Yoshua, tutamuona Samuel, tutamuona Gideon, wote waliweza kumjengea Mungu madhabahu, wakamjengea madhabahu, hii madhabahu ya kimungu. Anasema kwamba jinsi ambavyo waliona umuhimu wa hii madhabahu, waliona umuhimu wa kumjengea Mungu madhabahu na kutoa sadaka. Tutaelewana mbele ya safari.
Lakini madhabahu ya kishetani na yenyewe pia inafanya kazi vivyo hivyo. Kwa shetani naye pia na watumishi wake nao wana madhabahu ambazo hutumika kupitisha mambo mabaya. Madhabahu ya kishetani hutumika kupitisha mambo mabaya ili aweze kumfikia huyu mwanadamu. Kwa mfano, hayo mambo ni mabaya, maovu, inaweza kuwa magonjwa, vifungo, mateso mbalimbali, vinaweza vikawa vimepitishwa kupitia hizo madhabahu za shetani katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho wa shetani ule wa giza, kuingia katika ulimwengu wa mwili. Katika hii madhabahu ndiko ambapo washitaki huwa wanapeleka mashitaka kwenye hii madhabahu ya kishetani, wakitaka kukuletea kifungo kwako, wakitaka kukutengenezea mauti, huwa wanatengeneza hoja na ajenda, wanaipeleka kwenye madhabahu ya kishetani. Wakishaipeleka wanatoa na sadaka, wanaweka na tamko ambalo wanakusudia lije kwako, na kwa kweli ile tamko limeshatamkwa, litaingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu limeanzia ulimwengu wa mwili, linaingia ulimwengu wa roho kwa shetani kupitia madhabahu yake. Anatengeneza hilo tatizo, inaweza kuwa ugonjwa, inaweza kuwa ni uharibifu. Ukishatengenezwa unarudi tena katika ulimwengu wa mwili kumjia muhusika ambaye ametamkwa kupitia hiyo tuhuma iliyotamkwa kwenye madhabahu ya kishetani. Na ndio maana Mungu anawapa maelezo wana wa Israeli juu ya hizi madhabahu za kishetani, namna gani wanaweza kushughulika nazo. Kwa nini anazungumza hivyo? Mungu anajua kwamba madhabahu ya kishetani pia na yenyewe ina nguvu na una uwezo wa kufanya kazi katika ulimwengu wa roho, endapo anayefanyiwa kazi kupitia hiyo madhabahu kama hana nguvu ya Mungu, kama hana nguvu ya madhabahu ya kimungu, hayo mambo yanayopitishwa kwenye madhabahu hiyo ya kishetani yatapita kwake na atafika kwake. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa hakuna cha kuweza kuzuia. Ukisoma kitabu cha Kutoka, tunaona kitabu cha Kutoka anasema, yani Mungu anawaagiza hao wana wa Israeli, anawaagiza kwa habari ya kwenda kushughulika na hizi madhabahu, anavyowaambia jinsi ambavyo watakapoingia katika hiyo nchi, mambo gani yanayowapasa kufanya. Wasijue tu kwamba, wasiingie tu kwamba ili mradi wameingia. Kuna mambo ambayo Mungu anawaagiza. Naomba tusome pamoja. Unaweza ukafungua pamoja nami popote pale ulipo Biblia yako, kutoka kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 34, Kutoka 34 mstari ule wa 11 mpaka ule mstari wa 13. Mungu anasema na Israeli, anasema liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego kati yako. Bali utabomoa, sikia hapo, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Anatoa maagizo kwamba jihadhari, ameanza na neno hili, liangalie, jihadhari nafsi yako na hao wenyeji wa hiyo nchi unaokwenda kuingia, kwa sababu usije ukafanya agano nao. Mungu anazungumza na Israeli, usije ukafanya agano nao, bali wewe nenda utakapoenda utazivunja na kuzibomoa madhabahu zao. Kinachozungumzwa hapa ni madhabahu zile za miungu walizokuwa wakizitumikia haya makabila yaliyotajwa hapo mstari wa 11, kwamba wasiende kufanya maagano nao kwa sababu wao wanamtumikia Mungu wa madhabahu ya kimungu. Watakapofanya maagano na miungu au na kupitia na hao wenyeji wana miungu yao ambao wanaiabudu, ambao kuna madhabahu zao ambao wamezijenga. Kwa Mungu anawatahadharisha wasije wakafanya maagano na hao, kwa sababu watajikuta wameingizwa kwenye madhabahu za kishetani pasipo kujua. Mwisho wa siku yanaweza kageuka ikawa ni mateso kwao, ikawa ni mfungo kwao. Kwa Mungu anawaagiza Israeli wasifanye maagano na wenyeji, bali wabomoe madhabahu zao, kwani matatizo ili yawapate au matatizo yote atakayowapata yatatengenezwa na hizi madhabahu zao. Kwa lazima washughulike nazo mapema kabla hazijatengeneza matatizo. Nimekwambia pale mwanzoni, matatizo yote, maovu yote na mabaya yote yanayomkuta mtu kwa ajili ya kumtesa mara nyingi yametengenezwa na hizi madhabahu za kishetani. Lakini ukisoma Kumbukumbu 12, Kumbukumbu 12, nafikiri matokeo haya, Kumbukumbu 12, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari ule wa pili mpaka ule mstari wa 3, anasema vunjeni kabisa Mahali pote palipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Mungu anaendelea kusisitiza na anaendelea kutaja baadhi ya maeneo ambayo zimejengwa hizo madhabahu zao. Anasema kwenye milima mirefu huko zibomoeni nguzo zao, lakini pia anasema maashera yao mkayabomoe. Anazungumza hapo kwamba juu ya vilima, chini ya kila mti na majani mabichi. Anajaribu kutaja kwamba mkabomoe, lakini pia mkafutilie mbali majina yao. Mungu anajua kwamba hizi madhabahu watakapoingia maagano na wenyeji, zikiingia na wao wakaingia kuzitumikia, basi watamwacha Mungu, na akimwacha Mungu maana sasa wataingia katika mateso. Kwa kumalizia, somo letu ni pana sana. Nitaanza na kipengele cha kwanza hiki, lakini tutakuja tutaingia kipengele kingine kwa wakati mwingine. Lakini sasa nijaribu kutajia mambo muhimu au mambo yanayoifanya madhabahu ikamilike. Mambo muhimu yanayoifanya madhabahu ikamilike. Kuna mambo muhimu kama matano yanayoifanya madhabahu ikamilike na iweze kufanya kazi. Si madhabahu ya kimungu, si madhabahu ya kishetani. Zote zinategemea mambo haya matano. Niishie hapo. Jambo la kwanza, lazima kwenye kila madhabahu unayoiona, hiyo madhabahu ya kimungu au madhabahu popote pale ya kishetani, jua kabisa jambo la kwanza, kila madhabahu inamilikiwa na Mungu wa madhabahu. Lazima hiyo madhabahu ina Mungu wa madhabahu. Lakini jambo la pili ni kuhani wa madhabahu. Jambo la tatu ni washirika wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu kazi yake ni kuisimamia hiyo madhabahu, kupokea shida za hao washirika wa madhabahu, kupeleka kwa Mungu wa madhabahu kupitia madhabahu. Kwa hiyo washirika wa madhabahu pia ndio wanakamilisha pia madhabahu, kwamba hakuna madhabahu bila washirika. Kila penye madhabahu pana washirika. Inaweza kwenye kanisa kuna madhabahu ya kanisa fulani kuna washirika, lakini hata madhabahu ya mahali fulani ina washirika. Iwe madhabahu ya kichawi ina washirika ambao ni wachawi. Lakini pia kuna kafara au sadaka ya madhabahu. Kila madhabahu inahitaji kafara na kila madhabahu inahitaji sadaka. Lakini pia jambo la mwisho ni nguvu ya madhabahu. Sasa hii nguvu ya madhabahu inategemeana na hivyo vitu vinne hapo juu. Yaani Mungu wa madhabahu, kuhani madhabahu, washirika wa madhabahu, kafara au sadaka ya madhabahu. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Kipindi kijacho tutaanza kuangalia Mungu wa madhabahu na kuhani wa madhabahu. Usikose kutufuatilia mfululizo wa vipindi hivi tutakapovileta kwenu kila baada ya muda tutavituma ili muweze kupokea. Ni somo refu, natumaini tutaweza kujifunza vitu vingi na tutajua madhabahu ya kishetani nafanyaje kazi, na je, nitawezaje kuidhibiti madhabahu ya kishetani nikitumia madhabahu ya kimungu? Vitu gani vitanihitaji? Tutaona katika somo linalofuata. Mungu akubariki kwa kunifuatilia. Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutoka KKKT Dayosisi ya Konde, usharika wa Itua. Lakini kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu ilipoandikwa subscribe, lakini itatokea alama ya kengele, ibonyeze hiyo, andika all, bonyeza all ili uweze kupata taarifa zote zinazoweza pindi tunapoweka mafundisho yetu. Usikome kutufuatilia, lakini share, comment, like, lakini pia waweza kutupigia simu na kutumia message kupitia namba zetu hizo ambazo tumeziweka hapo zinapita kwenye screen yako. Mungu akubariki sana, nikutakia siku njema. Nenda ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu.